Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua amewarai wale wote wanaotafuta nafasi ya kuwa mgombea mwenza wa kinara wa Azimio Raila Odinga kuendelea kuwa ndani ya muungano huo hata iwapo hawatapata nafasi hiyo. Kauli hiyo iliungwa mkono na gavana wa Mombasa Hassan Joho, mbunge wa zamani Peter Kenneth, gavana Charity Ngilu na mwakilishi wa wanawake Murang'a Sabina Chege ambao pia wanatafuta nafasi hiyo. Stephen Leto anaarifu sasa kutoka Mombasa.
Ngoma ya Azimio la Umoja One Kenya hii leo ilirindimwa katika uwanja wa Mkomani, eneo bunge la Nyali, kaunti ya Mombasa. Fikra zote zikielekezwa kwa mgombea mwenza wa kinara wa muungano huo Raila Odinga. Kiongozi wa NARC Kenya Martha Karua akiongoza mchakato wa kuwataka wote wanaomezea mate wadhifa huo kukaa ange kwenye muungano wa Azimio iwapo hawatachaguliwa.
Zote wale tulitamani kuwa madeputy tuko nyuma ya baba. Yule atakayechagua, sisi tutaendelea na kazi. Hakuna mtu atatoroka. Sababu sio masilahi yetu, ni masilahi ya wananchi.
Na kwa sababu atakuwa akifanya announcement yake ya deputy president, mimi baba nataka kuhakikishia hivi, mimi kama Sabina, we will support your decision 100% bila pressure. We will not force you. Mimi kama msichana wako umenilea baba, na kwa hivyo ile decision yako tutashikana sisi wote, wale tulikuwa candidates wote. Ukichagua chaguo ni lako.
Wanasiasa 11 walitangaza nia ya kuwa mwaniaji mwenza wa Odinga na waliohojiwa na jopo lililoteuliwa kuweka paruanja ubora wao, huku Raila akisubiriwa kumtaja mmoja kati ya watatu walioorodhesha. Kumekuwa na vuta ni kuvute.
Hakuna mtu atakupatia condition. Without a condition, baba, be free to announce your deputy.
Tukiangalia walioko katika jukwaa, tuna Hassan Ali Joho. Nikiangalia kwenye jukwaa namwona Sabina Chege, Peter Kenneth, mamangu Charity Ngilu, Martha Karua. Tunataka tutajie deputy president hapa hapa. Wachana na wale wapuuzi wa kujaribu kututisha. Hatuuziwi uoga, my friend.
Tarehe 9 mwezi wa 8, rais ni Raila Amolo Odinga.
Anachukua, anaweka. Odinga kwa upande wake alikwepa suala la mgombea mwenza na badala yake kutangaza nia ya kurejesha operesheni za bandari kikamilifu Mombasa ili kubuni nafasi zaidi za ajira.
Ndani ya siku hiyo 100 utendakazi wa bandari itakuwa imerudi hapa Mombasa. Sawa sawa. Ndani ya hii siku hizo zote, ile mpango nimeongea juu yake ya maskini, ya kusaidia maskini itakuwa imeanza.
Aidha, Odinga aliendelea kuwapa matumaini wajane.
Wale wa mama ambaye wana watoto lakini hawana mabwana, single parent mothers, sawa sawa, si hata wako hapa ha? Hawa watapata msaada kutoka kwa serikali ya baba, sawa sawa. Manake watoto yao wanakuwa na shida, hata wao wanakuwa na shida, sawa sawa.
Wakati mmoja kulizuka kizaazaa pale ambapo gavana wa zamani wa Nairobi Mike Sonko anayemezea mate kiti cha ugavana Mombasa kwa tiketi ya chama cha Wiper alipojipata pabaya alipotaka kupanda kwenye jukwaa. Kinara wa Azimio One Kenya Raila Odinga amekamilisha ziara yake ya siku 4 katika mkoa wa Pwani na kuwataka wenyeji kutoka kaunti hizi za Pwani kujitokeza kwa wingi Agosti 9 na kumchagua kuwa rais. Leto, runinga ya Citizen, uwanja wa Mkomani, kaunti ya Mombasa.